The Switch.
Kwenye line. Anyways, jamaa huyu hapa kapokea simu, aitwa Aristote. Aristote
Mzee wa vikao.
mzee wa vikao. So bana, Aristote ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza sana nywele dada zetu hapa mjini, na mimi nikiwemo, dada zetu, mimi nina staili zangu bana. So Aristote ni moja kati ya jamaa ambao wanatengeneza nywele ma superstars wengi sana hapa town. So leo tukaona sio mbaya kama tunaweza tukapiga story mbili tatu na Aristote akatuchana kuhusiana na Irene Uwoya ambaye anaonekana ni mwanadada ambaye ni expensive sana, hasa linapokuja swala zima la nywele. So right now niko na Aristote, na kitu ambacho natamani kukijua kutoka kwako ni ukaribu wako wewe na Uwoya mpaka kupelekea kuhama sehemu ambayo alikuwa anatengeneza nywele na kuja kwako. Ulikujaje?
Okay, naitwa Aristote, mzee wa vikao, designer wa nywele, mwenye saluni yake mjini anayeuza nywele original. Irene Uwoya ili atoke alipokuwa anatengeneza nywele before mpaka akaja kutengeneza nywele ofisini kwangu, nimepigiwaga simu na mkaka fulani huwa anatembea naye, mtu wake wa karibu anaitwa Loy. Ndo aliyenipigia simu kanambia, Irene Uwoya anataka kuja kutengeneza nywele kwako, vipi tutapata nafasi? Nikamwambia nafasi ipo. Basi Irene Uwoya alivyokuja nikampokea tu vizuri, nikamtengeneza nywele ya mara ya kwanza, na hisi alikuwa anataka kutry mkono wangu. Alivyotry mkono wangu kaona hapa ndio sehemu husika, na kahamia moja kwa moja.
Okay. Nje na vile watu ambavyo tunamfahamu, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unamtengeneza nywele mara kwa mara, Irene Uwoya ni mwanamke wa aina gani?
Ukiniuliza Irene Uwoya ni mwanamke wa aina gani, Irene Uwoya ni msichana mzuri sana sana. Yaani Irene Uwoya picha na live ni mle mle, yaani hamna swala la kusema la editing wala ni Irene Uwoya is beautiful, mzuri sana. Yaani ukimwona Irene Uwoya hata kama ulikuwa na njaa, njaa inaweza kakata kwa ghafla, yupo hivyo, kwa sababu ana macho fulani hivyo socks. Yaani ukikaa na Irene Uwoya una feel kabisa yani niko na star karibu, yupo hivyo Irene Uwoya.
Aristote, au unaogopa kuua mwisho wa siku sio ukapoteza mteja? Anyway, sawa. Ni nywele ya gharama gani ambayo Uwoya hawezi kabisa kutengeneza, na ni nywele ya gharama gani kubwa ambayo ulishawahi kumtengeneza Uwoya?
Ukisema kama nywele gani ya gharama Irene Uwoya anaweza kushindwa kununua, mimi nitakataa kwa kipindi kifupi kenye alichokuwa anatengeneza nywele kwangu, kwa sababu Irene Uwoya ni chizi fulani wa kitu anachokipenda. Yaani akipenda kitu Irene Uwoya, hata kiwe expensive vipi, yani Irene Uwoya lazima anunue bila kubargain, bila kujutia au bila kuangalia pembeni au kuuliza rafiki au nini. Akipenda kitu, akiwaka tu na kitu ananunua. Kwa hiyo Irene Uwoya alikuwa akiwaka, akiona tu nywele yangu akiipenda, no bargain, no naomba uadjust kidogo, sijui nipunguzie, ananunua. Nywele ya gharama aliwahi kununua kwangu ilikuwa nywele ya milioni 2.5, nywele fulani hivi ndefu. Tena kainunua no kubargain, kaipenda tu ilivyokuwa ndefu, katoa 2 million point five cash.
2,500,000. Mimi mwenyewe sijui, lakini 2,500,000 kiukweli sijawahi kuweka, labda nitakuja kuweka nywele ya 2,500,000, lakini for now I'm not sure. Anyways, akiwa saluni ni story gani huwa anaongelea zaidi?
My superstar, my star Irene Uwoya akiwepo saluni mara nyingi sio mwongeaji. Hasa akikutana na watu wa tofauti au na watu waliowazoea labda wateja wengine tofauti, sio mwongeaji Irene Uwoya, anapenda kuchezea simu yake. Yaani unamtengeneza nywele, anachezea simu yake, ndo alivyo hivyo. Yaani wewe unaendelea kumtengeneza na yeye anaendelea kuchat tu na watu wake. Sio mwongeaji Irene Uwoya. Hasa kwa mtu mwenye hana mazoea naye Irene Uwoya ni kucheka tu. Mnaongea huko, yaani yeye anachat kama vile yuko na nyie.
Okay. Unajua kibinadamu kikawaida kama ni mtu ambaye unamtengeneza nywele mara kwa mara, huenda kuna siku zikapishana, mkono ukapishana, ukatengeneza nywele tofauti. Kwa upande wako ilishawahi kutokea ukamtengeneza nywele ya Irene tofauti na vile ambavyo alitegemea, hakutegemea au hakuridhika? So far ilikuwaje?
Irene Uwoya ni mtu mwenye mara nyingi huwa haoneshi, lakini nywele zote nimewahi kumtengeneza Irene Uwoya, hakuna nywele aliwahi kucomplain kama nywele imekaa vibaya. Kwa siku zote ninavyomtengeneza nywele, ingawa ni chizi nywele, anapenda nywele nzuri kiasi kwamba nywele hataki ionekane wiki hii tena wiki ijayo tena aonekane na nywele hiyo hiyo. Anapenda kila kichange muonekano wa nguo na design ya nywele lazima i change, ndo alivyo. Yani anaendana na fashion. Nywele mpya, nguo mpya, nywele mpya, nguo mpya, ndo Irene Uwoya alivyo hivyo. Kwa hiyo anabadilika mara kwa mara kupitia nywele, lakini kwa kumtengeneza nywele lazima Irene Uwoya arizike, kwa sababu mimi mwenyewe si professional, sibahatishi vitu.
Sawa, tunashukuru Aristote. Anyways, Ni kila baada ya muda gani Uwoya anakuja kubadilisha nywele?
Utaratibu wa Irene Uwoya mara nyingi kuja kwake saluni kila baada ya siku 5 lazima awepo saluni. Na akija hayo baada ya siku 5 akija kubadilisha nywele, nywele aliyoitoa huwa aondoki nayo, huwa anaacha. Aristote anaendelea kuenjoy nayo, mimi nauza kama used Aristote.
Aristote, sasa mbona kama unataka utukimbizie wateja hivi? Kwa sababu anasema Irene akitoa ile nywele aliyokuwa amesuka haondoki nayo.
Ina maana
Kwa hiyo sasa anabaki anaiuza. Kwa hiyo maana anauza nywele ambayo tayari ishamaliza.
Ila amesema ukweli, anauza kama used.
lakini sina maana gharama itakuwa inapungua.
Inakuwa inashuka.
Inapungua
Kwa hiyo wewe ukifika ipo ya 2.5, ukitaka kulipia 2.5 sawa. Lakini ukishindwa hiyo 2.5
Kichwani siku 5.
Ya used
ipo ya 500,000 hapa ambayo ishatumika.
Hey, lakini 2.5 baada ya siku 5. Sijui unamuelewa?
Sasa Irene Uwoya 2.5 siku 5 kwa mwezi, kuna siku
Kila baada ya siku 5.
7.
30.
30 ya mwezi.
Yeah, kwa hiyo ina maana siku 5 tuseme kwa kila wiki ni kama tuseme mara 4 kwa wiki. Ina maana hiyo ni milioni 10.
Lakini hiyo 2.5 anasema ni nywele ya gharama ambayo alishawahi kununua. Sasa huenda labda pia anakuja anataka kutengeneza za milioni 1 labda tuseme. Kama ni milioni 1 kila baada ya siku 5 ni milioni 5, yaani milioni 4 kwa mwezi, si ndio?
Sawa.
Hello. Sasa kwa mwezi sana.
Kali.
Anyway, sawa. Ni story za kwamba Irene Uwoya sasa hivi kafulia na ndio maana hatumuoni tena kwenye mitandao, hatuoni yale matashiti ambayo tulikuwa tunayaona kwenye mitandao. Wewe ukiwa kama mtu ambaye ni wa karibu yake, unamtengeneza nywele mara kwa mara, kila baada ya siku 5 mnaonana, unalizungumziaje hili swala?
Unavyoniambia sijui kwa nini Irene Uwoya tena siku hizi afanye yale mashititi yake yenye alikuwa anafanya mara kwa mara, sijui anabadilika nini, anaenda saluni mara kwa mara sijui na nini. Siwezi kuwa na majibu sahihi kwa sababu sijui, labda yuko quarantine, unajua ni msimu wa corona, alafu ni mtu mwenye anajali afya yake, huwezi jua ni kwa nini amemute kwanza, hataki kuwa na zile bugza kama zile. Lakini ninavyomjua Irene Uwoya akiamua kupiga kishindo akisema kesho narudi mjini au kesho nikiamua kufanya hivi, Irene Uwoya anaga kubahatisha. Mimi najua tu labda ni hili swala la corona na hali ya hewa kama ilivyo, na anajikinga na corona, yuko karantini, ndio maana hivyo. Lakini huu msimu kisha tu ugonjwa ukipungua, uko okay. Irene Uwoya mimi najua hajawahi kufulia. Toka mimi nafahamu Irene Uwoya hajawahi kufulia, ana hela. Irene Uwoya ana hela. Nikisema ana hela maana yake matumizi anayajua. Kama matumizi anafanya matumizi kweli, sio matumizi mchwara.
Unaambiwa mtoto wa kike matunzo, alafu hela yako hutaki kuwa unaichungulia chungulia sana. Sijui unaelewa vizuri. So Aristote anakuambia Irene Uwoya ana hela wewe. Ana hela, anajua matumizi. Sio unaelewa vizuri.
Sio mteja mchwara amesema.
So wale wateja ambao tukienda tunalia sana, yani yeye hana hizo. Yani 2.5 habagain no nini, pesa inatoka. Anyways, unajua kila mtu bana huwa anakuwa na mood zake. Si unaelewa vizuri? Na kuna mtu, kila mtu kuna vitu ambavyo ukimfanyia lazima mtazinguana. Natamani sana kujua kwa upande wa Irene Uwoya ni vitu gani ambavyo ukivifanya hauwezi kukaa kabisa na Irene Uwoya na anaweza akakuzingua sana sana sana.
Stori zenye Irene Uwoya huwa hapendi, Irene Uwoya hapendi stori za uongo. Alafu kitu kikubwa kenye Irene Uwoya kina, yani ukitaka kumkera au ukitaka kumkwaza, labda uongee uongo au umsnitch. Unapozungumzia kumsnitch manake umuongelee pembeni, Irene Uwoya huwa hapendi. Na kitu kingine Irene Uwoya huwa hakipendi kumuingilia kwenye mahusiano yake. Yaani hata ukijua anatembea na mtu fulani, wewe fanya kama, yani fanya kama wewe, yani ujifanye kipofu. Yaani usiangalie kabisa kama, yani usimhusishe wala usimdokeze kuhusu mbona anatembea na mtu fulani jamani hakufai sijui na nini. Irene Uwoya atakumind balaa balaa balaa. Hapendi hicho kitu kabisa, usimwingilie kwenye mahusiano yake, mwache afanye jinsi feelings zake zinamtuma. Aristote.
Sema Aristote ana mbwembwe. Sawa bwana, nadhani hiki kitu hata kwa Nandy pia kipo. Unajua akishakuwa kwenye mahusiano yake hataki umuingilie. Ya work out, ya si work, hayakuhusu. Kwa usimletee hizo pigo Irene Uwoya, mtazinguana. Na ilishawahi kutokea akatengeneza nywele kwa gharama ya mtu mwingine, kwa maana ya kwamba kaja kulipiwa na bosi fulani.
Irene Uwoya siku zote huwa analipa mwenyewe. Akiwa na handbag kuna pesa matumizi. Akitoa tu handbag hivi, unaona anakuhesabia pesa hapo cash. No bargain, sijui ndakulipa kesho ndo. Irene Uwoya ipo hivyo. Kama ile kwenye gari, toa hela mlipe mwenyewe hela yake, anaondoka. Ndio hivyo. Irene Uwoya huwa anatoa cash yake mwenyewe mkononi. Kusema kama analipiwa na mtu sijawahi kushuhudia hicho kitu. Toka mimi nafahamu Irene Uwoya huwa analipa cash man. Na muda mwingine akilipa kabisa anashoot video analipa cash. Anahesabu hela, ndio alivyo Irene Uwoya. Anaga janja janja.
Wanasema Dorali Benjamins Njoroko baba. Sijui unaelewa vizuri. Anyways, Irene bwana ni superstar, ni maarufu, mdada mzuri, mrembo, ana jina. So lazima pia akija saluni kuna treatment zake ambazo anakuwa nazo. So far kwa upande wa Irene Uwoya, kwanza ni mteja wa aina gani kwa upande wa wateja wenzie akija saluni?
Irene Uwoya huwa ana nidhamu. Ana nidhamu nzuri kabisa. Akifika salon, kama labda foleni yake haijafika au muda wake haujafika kutengeneza, atakaye kuna chat au anaagiza msosi, anakula mpaka muda wake ukifika, wala unawahudumia watu aliowakuta saluni vizuri tu. Hata sema kwa sababu mimi ni star nimeingia, waache watu wengine wanitengeneza. Irene Uwoya hayupo hivyo. Unawatengeneza waliowakuta, ukimaliza muda wake ukifika, zamu yake unamtengeneza vizuri, maliza kumtengeneza afu anakuambia kabisa, malizana na watu wako, au nataka unitengeneze kwa kutulia, sitaki unilipue, nitengeneze kwa kurelax, kwa kuenjoy. Alafu nimaliza wateja namtengeneza, Irene Uwoya anatoka anatabasamu na enjoy.
Alafu ukimaliza hapo sasa karantini inapigwa pale kwa Aristote. Wateja wanajishaua, si unaelewa vizuri. Anyways, shukrani sana Aristote for your time, na tumeweza kujua vitu viwili vitatu ambavyo hatukuwahi kuvijua kwenye upande wa saluni pale ambapo Irene Uwoya akienda saluni ni mtu wa aina gani. So that's it for today kwenye Cha Kijani.
You already know, guys.
Kesho pia ni siku.